Taarifa zilizokuwa zikitolewa zimekuwa taarifa ambazo kwanza sio sahihi, lakini zina upungufu wa maelezo kwa makusudi. Kwa makusudi nasema hivi kwa sababu reference ambayo inafanyika kuhusiana na deni la Zanzibar inafanyika kutokana na ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania, na kuna statements ambazo zimekuwa zikitolewa wakati pale Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipokuwa na clarify, kuna baadhi ya maneno alikuwa akitolewa kwamba sasa wewe kama unataka kutoa taarifa hiyo uende ukawaambie BOT. Sasa wanasahau ama pengine kwa makusudi kwamba hata hiyo taarifa ya BOT iliyokuwa imechapishwa kwanza ni jambo la kawaida, kwamba wala sio mara ya kwanza, kwa sababu reference inayofanyika ni ripoti ya mwaka ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka wa 2023 2024. Kwa hiyo hili limekuwa kwanza ni jambo la kawaida, lakini la pili, Benki Kuu wanapotoa taarifa wanachukua taarifa zile kutoka katika taasisi husika. Kwa maana hiyo, hiyo taarifa ambayo imetolewa na Benki Kuu ni sisi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango ndiyo tumewapa wa publish. Kwa maana hiyo hakuna kitu cha kuficha, hakuna kitu cha siri, wala hakuna mkanganyiko wowote. Lakini kama ilivyo kwa mwanadamu, unapotaka kutafuta lako la kulizungumza, unaichukua taarifa ile mstari mmoja bila ya kufanya analysis. Pengine wewe unajua kufanya analysis ama hujui kufanya analysis, lakini unai capitalize hapo na unaipeleka kwa wananchi. Sasa katika umma wetu tuko wengi, kuna watu wachumi, kuna watu wanasheria, kuna watu mainjinia, kuna wengine madaktari. Ukiniambia mimi niende nikaseme nikafanya analysis kwa mambo ya kidaktari, utakuwa unanionea. Ama mimi mwenyewe nikiwa mtu wa masuala ya fedha na uchumi, ukiniambia nende nikafanye analysis ya masuala ya engineer, kozi tatu hizi zitakaa sijui mtaruji ngapi ngapi ngapi, utakuwa unanionea. Ama mimi mwenyewe nitakuwa siwatendei haki wale ambao ninawapa taarifa, kwa sababu mimi sio mjuzi wa hayo, mimi sio eneo lao. Kwa maana hiyo tunawachukulia kama Wazanzibari au Watanzania kuwapa taarifa ambazo kwanza tunawachukulia wao hawajui, lakini tunataka kuwaaminisha kwamba taarifa tunazowapa ndiyo sahihi. Sasa tunaanza kuendeleza malumbano ambayo wala hayajengi, isipokuwa nadhani tunatafuta labda umaarufu wa kisiasa. Sasa kwanza nataka niseme kwamba taarifa ambayo imetolewa na BOT, Benki Kuu ya Tanzania, ni taarifa sahihi, ni taarifa sahihi kwamba wameelezea economic development ya Zanzibar, na hili ni jambo la kawaida. Benki Kuu ya Tanzania wakati wanapotoa taarifa zao za kila kota, kwa maana ya robo, wanapotoa taarifa zao za kila nusu mwaka, wanapotoa taarifa zao za kila mwaka kama hii ambayo inafanyiwa reference sasa hivi, wanaelezea kwanza masuala ya kiuchumi ya dunia. Mkiangalia katika website ya BOT, hiyo ripoti ipo, wanaangalia kwanza masuala ya dunia, halafu wanaangalia masuala ya Afrika, halafu wanaangalia masuala ya Afrika Mashariki, wanaangalia masuala ya Tanzania, halafu wanaangalia masuala ya Zanzibar, kwa sababu sisi kama Zanzibar ni sehemu ya Benki Kuu ya Tanzania. Na tukumbuke hata sisi Zanzibar tuna ushiriki wetu katika Benki Kuu ya Tanzania. Katibu mkuu wetu, katibu mkuu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, ni sehemu ya madirekta wa Benki Kuu ya Tanzania. Na ukiona ukiachia governor, lakini ukiona kuna madeputy governors watatu, usually mmoja lazima anatoka Zanzibar. Sasa hivi anayetoka Zanzibar tunaye kaka yetu mzee wetu Julian Banzi Raphael ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu Wizara ya Fedha. Lakini katibu mkuu wa sasa hivi Wizara ya Fedha yeye ni katika yumo anaingia katika sitting za bodi ya wakurugenzi. Lakini vile vile tunaye ndugu yetu ambaye ni mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii, vile vile ni sehemu ya madirekta. Kwa maana hiyo sisi ushiriki wetu Tu upo na uko active. Kwa hiyo kinachotolewa na Benki Kuu ya Tanzania taarifa haimaanishi kwamba sisi hatukijui, ni sisi ndio ambao tunawapa hizo taarifa. Kwa hivyo kwanza, hakuna jambo la kuficha. Lakini la pili, ukiangalia taarifa ambayo imetolewa masuala mengi, progress ya uchumi ya Zanzibar, hali ya uchumi ya Zanzibar, tunaangalia masuala ya revenue collections, tunaangalia masuala ya contribution ya sectors katika uchumi, tunaangalia performance ya sectors katika uchumi, vipi kila sekta imecontribute katika uchumi wa jumla wa Zanzibar. Na masuala ya deni ni sehemu ya analysis ya uchumi. Huwezi ukaangazia masuala mengine bila kuangalia sasa deni lina perform vipi. Sasa katika mwaka, ripoti ambayo imetolewa kwenye masuala ya Zanzibar, wameangalia performance ya deni katika kipindi cha miaka 4. Na katika deni lililokuwa limezungumzwa la Zanzibar, wanazungumza kwanza external debt na domestic debt. Ukisema masuala yote ya sisi tuko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, kama Zanzibar sisi tunayo fursa kwanza ya kukopa ndani, lakini kwa mujibu wa katiba hatuna fursa ya kukopa nje, ni lazima tupitie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini? Kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Wizara ya Fedha ndio custodian, ndio msimamizi wa deni lote la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar kwa upande wa deni la nje. Sasa kumeainishwa na ripoti ya BOT iko vizuri kabisa. Yaani kama wewe ni mjuzi wa haya mambo unajua kabisa kwamba nini BOT anachokikusudia. Bahati mbaya sana si kila mtu atafahamu kile ambacho kinakusudiwa. Lakini mimi kitu ambacho pengine kinaweza kusikitisha kidogo kwamba wanaozungumza ni watu ambao ungetegemea sana wanaweza kufanya analysis ya hesabu hizo ndogo ndogo. Lakini sasa ndio hivyo. Sasa walichokizungumza Benki Kuu katika ripoti yao hii ni kwamba deni la Zanzibar limeongezeka kwa kipindi cha miaka 4. Tulikuwa na external debt iko chart 6.7 ambayo inazungumzia Zanzibar debt stock. Pengine ukitaka kuiona nazungumzia chart hii ambayo ndio inayofanyiwa reference na hao ambao wanaozungumza. Wanasema katika mwaka 2018, 2019 wanayo analysis, deni la nje lilikuwa 673, deni la ndani lilikuwa 133. Halafu wakafanya analysis ya 2019 na 20, 20 21, 21, 22, 22, 23, 23 na 24. Sasa kinachosemwa hapa kwamba deni limepanda kutoka tuseme kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 8 kutoka 2020 mpaka 2021 deni lilikuwa la ndani ni bilioni 194.1 na deni la nje lilikuwa ni bilioni 602, 802 sijui. Unaona? Halafu sasa hivi wanasema deni limeongezeka kwa asilimia 208. Ukifanya hesabu za haraka haraka utaona ni sawa tu, kwa sababu anafanya addition tu, yani hesabu za kujumuisha, za kujumlisha external debt na domestic debt. Sisi kama Zanzibar, usimamizi wetu unahusika zaidi na kwenye domestic debt, deni letu la ndani la Zanzibar. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77, katika mambo ambayo yameorodheshwa, mambo ya muungano ni pamoja na external borrowing, ni pamoja na mikopo ya nje. Deni limeongezeka. Kwanza, Zanzibar haina custodian yako ya deni la nje, lakini sisi kwa sababu ya uwazi, nataka niseme kwamba hakuna kitu cha kuogopesha, hakuna kitu cha kutisha. Tunalizungumza deni la Zanzibar kila tunaposoma bajeti, kwanza hadharani, na hii bajeti inaposomwa pale Manake imeshapitishwa na viongozi wote wa serikali. Kwa hiyo hakuna kitu cha siri, hakuna kitu cha kuficha, kwamba tunapokwenda kuzungumza bajeti ndani yake kuna deni, ni ownership ya serikali. Hilo moja. Lakini la pili, ukiachilia katiba, tumekwenda kuna sheria ya mikopo, misaada pamoja na dhamana ambayo imetungwa mwaka 74, imerekebishwa mwaka 2008 na imefanyiwa tena marekebisho katika mwaka 2018. Yenyewe inaipa fursa Zanzibar, kwa sababu katiba imesema ni mikopo external debt, ni mikopo ya nje. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi Zanzibar tunayo fursa kikatiba na kisheria ya kuchukua misaada, kwa sababu mikopo iko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba mikopo inapochukuliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata Zanzibar na yenyewe inafaidika. Kwa maana hiyo hata hili ongezeko la external debt ambalo linalozungumzwa ni kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechukua mikopo kwa niaba ya Zanzibar na uwekezaji wake wa mikopo hiyo imefanyika Zanzibar. Sisi kama Zanzibar, yeye alikuwa ana current update, mimi nitakupeni hii reference ambayo wao wamechukua. Deni letu la ndani ambalo ndilo tunadhamana nalo ni shilingi trilioni 1 bilioni 13 na milioni 900. 1 trillion 13 billion na 900 million. Ripoti ya BOT. Wala hatu dispute. Lakini vile vile deni la nje ambalo sasa hili linasimamiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shilingi trilioni 2 bilioni 628.7. Sisi hili ni deni ambalo linasimamiwa na serikali ya Muungano. Lakini katika reference hiyo hiyo, maana wao wamechukua tu lile graph basi. BOT inaelezea vizuri kabisa. Inasema external debt stock ime increase by 9.4%. Maana yake nini? Kutoka katika mwaka uliopita mpaka mwaka huu umeongezeka asilimia 9.4. Maana yake ni mikopo iliyochukuliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Zanzibar. Na mikopo tunayo, tumechukua kwa mara ya kwanza katika historia ya Zanzibar, kwa mara ya kwanza tumepata mkopo wa euro milioni 400 ambao kesho kutwa tunakwenda kujenga airport ya Pemba na pamoja na barabara zake kutoka Chake mpaka Mkoani, kutoka Kisauni mpaka Fumba, kutoka Makunduchi mpaka Tunguu. 400 million euros haijawahi kutokea, na huu ni mkopo wenye masharti ya kibiashara. Tunapojenga SGR kuna mkopo ndani yake wenye masharti ya kibiashara. Kuna mikopo ambayo sasa hivi duniani inachukuliwa yenye mikopo ambayo ina masharti ya kibiashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi dunia inabadilika, masharti ya mikopo yanabadilika. Kuna mikopo ambayo nchi maskini kabisa inapata ni ile ambayo hayana masharti ya kibiashara. Lakini kuna mikopo ambayo nchi ambazo kidogo zimenyanyuka kiuchumi ikiwemo Tanzania, sasa hivi tuna fursa ya kukopa katika masharti ya kibiashara. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikopi tu blindly kwa niaba ya Zanzibar au kwa niaba yake, no. Kila mwaka katika kila nusu ya mwaka wa fedha tunafanyiwa assessment na shirika la fedha la kimataifa IMF, na data hizo zinapochukuliwa ni pamoja na data za Zanzibar. Performance ya Tanzania ikoje katika kukopa na uwezo wake wa kulipa. Kwa maana hiyo, hata kama Tanzania ikiamua kwenda kukopa, kwa sababu tayari kuna ripoti ya IMF ambayo ndiyo inawapa tuseme comfort wale wakopeshaji wa kimataifa kuona kwamba Tanzania inakopesheka. Tunakopa kwa ajili ya uwekezaji, na katika uwekezaji huo ni katika miradi ambayo inaleta manufaa kiuchumi. Usiangalie deni, angalia na performance ya uchumi wa Zanzibar. Wakati ambapo serikali ya awamu ya 4 inaingia madarakani, ukuaji wa uchumi ulikuwa ni asilimia 1.3. Tukumbuke katika moja ya kiashiria cha uhimilivu wa deni ni ukuaji wako wa uchumi ama uchumi wako kwa ujumla. Kwa maana hiyo sisi Wakati serikali ya awamu ya 8 inaingia madarakani, uchumi ulikuwa ni 1.3%. Mnajua kipindi cha COVID, hata hivyo before even pre-COVID bado kulikuwa kuna changamoto za kiuchumi, sio Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake, duniani. Lakini hata mpaka mwaka 2024 Septemba, basi GDP yetu imekuwa kutoka 1.3 mpaka 7.5, kutoka 1.3% mwaka 2020, na sasa mwezi wa Septemba mwaka jana tumefikia 7.5%. Sasa hii inatupa uwezo, inatupa fursa ya kuweza kuchukua hata mikopo, kuweza kuwekeza katika maeneo ambayo yanazalisha kiuchumi. Ukisema unakopa tunalipia mishahara, hilo linakuwa sio sawa sawa, na hakuna mkopeshaji yoyote wa ndani au wa nje ukamwambia akukopeshe ukalipie mshahara. Lakini unakopa, tunasema leo tunakopa, tunakwenda kutengeneza masoko. Kwa sababu gani? Soko linalipa. Sisi wenyewe tumeona tujiongeze zaidi kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais tumeweka ama tumeanzisha mfuko wa kusimamia madeni, Debt Sustainability Fund, ambao mfuko huu ni kama vile unavyoweka upatu kila mwezi, kila mwezi karibu dola milioni 10 tunaweka katika ule mfuko, na tunapopata zile pesa zetu ndio tuna leverage kwenda kutafuta fedha nyingine zaidi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo hata hilo deni la ndani lililopo ni kwa sababu tumeweza kuwa creative au innovative enough kuweza kusema kwamba fedha zangu hizi kwa vile ninapata kidogo kidogo ninazidunduliza, lakini we mimi ninao uwezo wa kukulipa wewe ukinipa 200, basi nazichukua nazidunduliza zile, namlipa yule kidogo kidogo, yeye ananipa pesa nyingi kwa wakati mmoja kuweza kwenda kuwekeza. Maanake otherwise leo tusingekuwa na uwezo wa kujenga barabara kilomita 100.9 za mjini, tusingekuwa leo na uwezo wa kujenga barabara kilomita 275.9 za vijijini, tusingekuwa leo na uwezo wa kwenda kutafuta wa kwenda kuwekeza katika barabara zetu zinazoenda katika bandari ya Mangapwani pamoja na nyumba. Tusingekuwa na uwezo huo kama kusingekuwa na huo ubunifu wa kuweka fedha zako kidogo kidogo ukaenda ukapata fedha nyingi. Kwa hiyo nimetaka kulielezea hili kwa sababu kumekuwa kuna tendency ya hizo taarifa na zimekuwa na taharuki kubwa kwa jamii. Wengine maskini ya Mungu tunakuwa tunaziconvert hizo taarifa. Oh, kwa hivyo kuna mmoja mimi mpaka sijui message moja nilipata, ndio sasa hivi ndio tunadaiwa mpaka mtoto wako uliomzaa leo ndio tunadaiwa. Hakuna mtu ambaye amewahi hivi. Mnafahamu kwamba ina maana nchi yetu ilikuwa ikidaiwa anyway kabla sisi hatujazaliwa. Kuna mtu alikwenda kugongewa huko nyumbani kwake, au mama yake au baba yake au bibi yake au babu yake, akaambiwa sasa wewe unadaiwa leo, kwa hivyo usitoe. I don't know. Kuna mtu alikwenda hivyo, lakini huu ndio utaratibu, ndio ujenzi wa nchi unavyokuwa. Kwetu sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuja na ubunifu wa kutafuta fedha za ziada katika kuwekeza katika miradi ya miundombinu. Leo tunaiona Zanzibar inapobadilika ni kwa sababu ya ubunifu. Uchumi ni ubunifu, ni lazima utafute utaratibu mwingine mpya. Utaratibu wa kawaida ambao tumeuzoea wa kwenda kukopa, tunasubiri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iende kakope. Katika miradi mitano unaweza ukakuta ni mradi mmoja tu wa Zanzibar, na wenyewe tunaweza tukenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, na ndio maana mara nyingi unaona kwamba Zanzibar barabara zinaweza pengine barabara ya kilomita 5 sisi ndio tunaweza tukajenga kwa miaka 4 kwa sababu tu ya fedha ambazo inabidi utaratibu wake ni mgumu kidogo. Kwa hivyo huu ni ubunifu ambao umeletwa, ambao tunaufanyia kazi, ambao tunashirikiana na taasisi zetu za fedha za ndani na za nje kuja Zanzibar kwa ajili ya kuja kuwekeza.